Nyaguchi.
Give me all your fighters.
Everybody wants to get their hands on me.
They don't want injustice.
This could be your sister, brother, or you. Say no to gender-based violence. Say no to GBV.
Sunita, you have confirmed my worries.
Nakuanga na ladha yangu. Niko hapa nachungulia. Ondeka akaingia hivi kutoka akatoa findigwi. We!
Akatoa
findigwi.
Wewe jibu maswali vile unaulizwa.
I'm trying my best.
Sasa unachanganya.
No, I'm trying my best.
This message is brought to you by the government of Kenya.
Do you know you could be seated there not knowing you are the newest millionaire in town? There are billions of unclaimed financial assets held by the Unclaimed Financial Assets Authority in the form of security deposits, shares, long forgotten bank savings, pension money, among others, that are waiting for the rightful owners to claim them. And you might be one of them. To learn more, visit the 3-day UFAA Reunification Clinic from 16th to 18th December 2021 at the Tsavo Ballroom, KICC. Labda umeomoka na haujui. Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite.
Jumapili hii kwenye runinga ya KBC, ungana naye Askofu Michael Wanderi wa kanisa la Christian Foundation Fellowship Kiambu kuanzia saa 1 hadi saa 2 asubuhi.
Ningetaka nikwambie our Jehovah God, because the Bible says he is the same yesterday, today and forevermore. He is able to take you to a place of abundance. He is able to take you to Rehoboth in the name of Jesus Christ.
Kipindi ni Neno la Neema, ukiletewa naye Askofu Michael Wanderi wa kanisa la Christian Foundation Fellowship Kiambu. Usikose.
This could be your sister, brother, or you. Say no to gender-based violence. Say no to GBV. Protect them. Report any incident on toll-free line 1195. This message is brought to you by the government of Kenya.
Nam ni saa 1 juu ya alama saa za Afrika Mashariki. Karibu katika taarifa zetu siku hii ya leo. Yapo mengi ambayo tumekuandalia, lakini kwanza tupate vidokezo.
All the relevant agencies of government and to deliver on the following. The first of these Is a comprehensive national seafarers training program that is designed to produce at least 4,000 suitably qualified seafarers.
Serikali kuratibu sera ya kuwapa mafunzo mabaharia 4,000. Nyumba iliyokuwa ikiendelea kujengwa ya ghorofa 4 ya poromoka Murang'a. Kiwango cha maambukizi ya COVID-19 nchini chaongezeka na kufikia asilimia 22.4. Kwa hisani ya Ann Wangechi ndio tutakuwa tunapokea matangazo haya kwa lugha ya ishara. Rais Uhuru Kenyatta ameagiza Hazina Kuu kushirikiana na afisi ya rasilimali na uchumi wa baharini kubuni sera ya kutoa mafunzo kwa mabaharia 4,000. Kwa mujibu wa rais, sera hiyo inapaswa kuwa na kanuni zilizoainishwa na zile za mataifa ya kanda ya Afrika Mashariki na Muungano wa Afrika. Rais pia anataka kuwe na sajili wazi za meli zote zinazotia nanga katika bandari ya Mombasa. Rais alisema haya mjini Mombasa alipozindua kiwanda cha utengenezaji meli kitakachokuwa chini ya majeshi ya Kenya.
Kiwanda hicho kilichofunguliwa na rais leo inatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa katika historia ya shughuli za baharini humu nchini.
Ni siku ya furaha, ni siku ya kujivunia, tukiwa nchi moja kati ya chache tu katika Afrika hii yetu ambao sasa wako na uwezo wa kujenga na kutengeneza meli zao. And I think this is something we should all be very proud of.
Rais amesema kiwanda hicho kitakuwa kitovu cha uundaji meli, ukarabati na usimamizi wa vyombo hivyo vya baharini.
Once operational, the shipyard will help unlock business and economic opportunities within the coastal region and the country as a whole.
Hata hivyo, Rais Kenyatta alisema kodi za juu zinaathiri uwezo wa taifa hili wa kutumia kikamilifu rasilimali za baharini.
Tukitaka kuhakikisha ya kwamba tumecome a truly industrialized nation, a truly upper middle income country, there is no way we shall achieve that without industrializing. Kwa hivyo, vile mimi nasemanga sana, siasa chache, kazi mingi.
Ili kufanikisha ustawi, Rais aliagiza afisi ya uchumi samawati na Wizara ya Fedha pamoja na ile ya uvuvi kubuni sera madhubuti ya utoaji mafunzo kwa wataalam 4,000.
Furaha yangu ni kuona vijana wale wote ambao wanafanya kazi hapa pamoja na wenzao wa Damen. Na miaka michache facility hii, wale wote ambao watakuwa wanajenga hizi meli, wale wanafanya design za hizi meli watakuwa Waafrika, Wakenya wenzetu, watoto wetu wana uwezo. Ni nafasi ambayo hatuwapatii.
We have currently trained up close to 150 specialized teams in various areas, including specialized welding, which is critical to shipbuilding.
Rais aliagiza wasimamizi wa kiwanda hicho kutumia fursa zilizoko katika kanda hii na ulimwengu kwa jumla kujinufaisha.
We want an open ship register and a ship repair and building incentive package, a ship bunkering and chandling package that provides modalities for ensuring robust oil bunkering for ships, both domestic and foreign, calling on our ports and also those passing through our oceans. A fiscal framework, zero rating import of fishing vessels in order to enhance investment in this subsector.
Now, to say that we have attained our goals will be misleading. There is a lot more that we need to do to continue to better the processes so that we can have a first-class Shipbuilding capability.
Kiwanda hicho cha uundaji meli chini ya usimamizi wa majeshi ya Kenya ndicho kikubwa zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki na kinatarajiwa kupunguza gharama ya uundaji wa ukarabati meli humu nchini. Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.
Naam, katika siasa sasa, na naibu rais William Ruto ameondolea mbali hofu ya waniaji kuhusu kutotendewa haki katika uteuzi wa chama chake cha United Democratic Alliance kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Ruto aliyekutana na wajumbe kutoka kote nchini katika afisi yake huko Karen alisema kuwa chama hicho hakitawapendelea waniaji wote na kwamba kila mgombea anafaa kujipigia debe.
Naibu wa Rais William Ruto amewahakikishia waniaji wanaotafuta kugombea nyadhifa kwa tiketi ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu ujao kwamba chama cha UDA kitaandaa uteuzi huru wenye usawa, demokrasia na wa kuaminika.
We don't have a preferred candidate for any seat. Hatuna ati mtu ambaye amepatiwa ati tikiti kuliko mwenzake.
Ruto aliyepinga madai ya baadhi ya wanasiasa kwamba watapata tiketi ya moja kwa moja anasema kwamba wananchi ndio watakaamua viongozi.
Mtu asichukue ati picha amepika na DP ati akaenda kusema, oh, unajua sasa mimi rafiki ya DP. No. Kama unataka ile picha mzuri ambaye itakupatia kura, kwenda piga kura na hao watu.
Haya yanajiri huku viongozi wanaounga mkono naibu wa rais wakitetea sera za chama cha UDA na kusema kwamba chama hicho kitatilia maanani maslahi ya nchi hii.
Hii mambo ya bottom up lazima tu support, ni kweli? Kwa sababu kutoka 1963 tumekuwa na ile mfumo ya trickle down, si ni kweli?
Hii kiti ya rais wa tano haihitaji watu wavivu, haihitaji watu wanaenda retire, inahitaji mtu mwenye nguvu.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mongai.
Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi anasema kwamba hakuna Mkenya anayepaswa kushurutishwa kumchagua kiongozi asiyekuwa na imani naye. Akizungumza alipokuwa akiendeleza kampeni zake katika kaunti ya Murang'a, Mudavadi alisema taifa hili litakuwa na uwezo wa kufufua uchumi wake iwapo atachaguliwa kwa rais mwakani. Mudavadi pia alihimiza vyombo vya habari kuwa na usawa na kutoegemea upande wowote katika utoaji habari kwa umma.
We inherited a good country 10 years ago. The GDP was good. There were no foreign debts. There was employment to the youth, to the elder. Businesses were flourishing. But 10 years down the line, we are facing major challenges. We are not at the time of blaming each other. We are at the period where we need to identify a leader that can take us to another level. That's why I believe in Musalia Mudavadi, who will be able to take us to another level.
Kwa sababu tumechezewa. Hata sasa, why I'm happy to come here and launch, kwa sababu vyombo vingine vya habari, na sitaki kutaja majina, tayari vimewekwa kwa mfuko. And they want to give the impression that this country can only be led by X or Y. They don't want other people to know that there are other leaders in this country, because their professionalism has been compromised. They are no longer objective. They are trying to force us into a particular direction. Na ndio kwa sababu mimi nasema kama Wakenya, as we enter 2022, we should not allow ourselves to be intimidated. We should not allow ourselves to be bullied. We should not allow ourselves to shurutishwe ati lazima awe mtu fulani ama mtu fulani. Let us choose independently.
Na dakika 9 zimepita baada ya saa 1 saa za Afrika Mashariki. Tunakwenda mapumzikoni, lakini yapo mengine mengi ambayo tutarejea nayo hivi punde.
Uhuru wetu wa Kenya uwe na amani.
Kupata sikiza tune hii ya mshauri wa mwaka wako, bonyeza *811*816#.
Kila kizaliwacho huja na heri, kila kizaliwacho huja na baraka, mwanga na matumaini. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mshauri wa Shida Zako.
Ili kupata sikiza tune hiyo ya mshauri wa mwaka wako, bonyeza *811*816#, *811*816#.
Mshauri wa ndoa yako, mshauri wa biashara yako, mshauri wa kazi yako,
My youth, my treasure. I will use it to positively build my country Kenya. Kenya all the way. Kujenga nchi ni wajibu wetu kama mayouth. Tujitokeze, tukae rada. This message is brought to you by the Government of Kenya.
Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, tunaendelea na taarifa zetu. Na Kenya imerekodi visa vipya 1609 vya COVID-19, kiwango cha maambukizi kikifikia asilimia 22.4. Hiki ndicho kiwango cha juu zaidi kuripotiwa humo nchini tangu masharti ya kudhibiti ugonjwa huu yalipolegezwa wakati wa sikukuu ya Mashujaa mwezi Oktoba. Idadi jumla ya visa vilivyobainishwa humo nchini sasa ni 260,166. Kati ya visa vilivyonakiliwa leo, 1512 ni wa Kenya, ilhali 97 ni raia wa kigeni. Wagonjwa watatu wanaarifiwa kufariki, visa vyote vikiwa vya wale waliofariki awali mnamo mwezi huu wa Disemba. Kufikia sasa watu 5353 wameaga dunia nchini kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Zaidi ya chanjo milioni 8.6 zimetolewa humo nchini kufikia sasa, milioni 5.1 wakiwa wale waliopata dozi moja, huku milioni 3.4 wakiwa waliopata chanjo kikamilifu. Na kuendelea mbele ni kwamba wajenzi wanane wanakisiwa kukwama katika vifusi vya jumba la ghorofa 4 lililoporomoka katika eneo la Makeji huko Gatanga, kaunti ya Murang'a. Kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Donatha Kiplagat alisema yamkini watu 58 walikuwa wakiendelea na ujenzi wa jumba hilo wakati lilipoporomoka. Baada ya uchunguzi imebainika kwamba watu wanane mpaka sasa hawajulikani waliko.
Jumba hilo linalohusishwa na hoteli ya Sunstar iliyoko karibu na mji wa Thika iliporomoka mwendo wa saa 8 alasiri wakati ujenzi ulipokuwa ukiendelea. Wafanyikazi wawili waliokolewa kutoka kwa vifusi walipelekwa kwenye hospitali ya Thika Level 5. Hata hivyo, wafanyikazi wanane wanakisiwa kuwa bado wamekwama kwenye vifusi vya jengo hilo.
So tuko hapa ndani ndio hiyo ghorofa iliweza kuteremka chini, but tumeweza kuokoa watu kadhaa, but kuna watu wengi bado ndani wako huko ndani.
Wakati tulikuwa kwa kazi tulisikia mlipuko mkubwa. Wakati tulikuwa tunauliza ni nini, tukaambiwa usimfanye haraka, mwende msaidie, kuna nyumba imeanguka. Tulikimbia mahali hapa na tukapata tayari nyumba imeanguka, na tulipojaribu kuona vile mambo itakuwa, tuling'ang'ana na tukaona kuna watu walikuwa karibu na usaidizi, walikuwa wanaomba usaidizi na tuka manage kuokoa wawili.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Murang'a Donatha Kiplagat alithibitisha kwamba wafanyikazi wengi walikuwa wamekwenda kwa mamkuli ya mchana wakati ajali hiyo ilipotokea.
Kulikuwa na wafanyikazi katika ile hoteli, wafanyikazi 43 ambao walikuwa wanafanya kwa ile hoteli, na kwamba wawili wamepelekwa hospitali, kwa hivyo wote wako. Alafu kuna wale ambao walikuwa kwa construction site ambao tumeelezwa kwamba walikuwa 58 na kwamba mpaka sasa baada ya kuchukua roll call tumeona ni kwamba wanane, 8 of them are missing.
Kamati ya usalama ya kaunti ya Murang'a tayari imebuni kundi la uokoaji linalojumuisha Msalaba Mwekundu, halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na majanga, watawala wa serikali, wazima moto, wanajeshi na maafisa wa shirika la NYS.
I've tried as quick as possible to be here to assess the situation. We have activated all the multi-agency response team and they are on the way. Very soon we are going to see the NYS here with the excavator. The National Construction Authority are also on the way coming, though the ones in this area have come. From the information you have been given, we believe there are people who are still trapped inside this rubble, and we'll ensure that we save them as soon as possible.
Ben Chumba, Darubini.
Na wadau wa elimu wameibua wasiwasi kuhusiana na kiwango cha idadi ya walimu ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi nchini. Wametoa wito kwa serikali kushughulikia hali hiyo kwa kuhakikisha usalama wa kutosha nchini, hasa katika maeneo ambayo hukumbwa na visa vya ukosefu wa usalama mara kwa mara, ili kuwawezesha walimu angalau kukubali kupelekwa katika maeneo hayo.
Sekta ya elimu wametoa wito kwa serikali kuangazia nguzo za mabadiliko zitakazoimarisha viwango vya elimu nchini.
As indicated by the report we have, is about 1 to 59. That number is still above the required standard of at least 1 to 40. So looking at that teacher-pupil ratio, it still means that we have got a serious gap in terms.
Katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule za sekondari nchini, Akelo Misori, amesema kuwa Wizara ya Elimu inafaa kuondolea mbali shule za mabweni.
The idea of having boarding schools in Kenya has now outlived its usefulness, and therefore we need to rethink and have a national dialogue on how best we can run our schools. The cost of boarding school is just on top of the roof, and this one has made it very difficult for learners to cope in very congested dormitories, in rush for facilities.
Walihimiza serikali ihakikishe kwamba wanafunzi wote wanalindwa dhidi ya COVID-19.
Fast-tracking policy on guiding and counseling. And it is crucial for even teachers to get support.
Wakati huo huo, wasomi wamehimizwa wachapishe vitabu vilivyofanyiwa utafiti wa kina ili kusaidia kuimarisha viwango vya elimu duniani.
This will be a milestone in terms of giving the stakeholders the direction in terms of the way forward in areas of research. Specifically for personal disability, it will be very critical to us because we have been very critical partners in our endeavors.
The policy makers have an opportunity to see the research which has been done. And as you know, moving forward, is the best thing to do is to ensure that any policy formulation is informed by research. So education and also other sciences.
The support of the government of Kenya in terms of the academia, the expansion of academia, this is very important, and we embrace you. And again, we tell you kindly publish your results and read. Let us develop the culture of reading so that even such manuscripts are read.
Kamishna wa kitaifa nchini wa shirika la UNESCO amezindua jarida linalonuia kutoa fursa itakayotumiwa na waratibu sera kuziba mianya katika elimu. Ruth Wamboi, Darubini.
Naam, unaweza kuwa bilionea na hujui, ndio kauli mbiu ya halmashauri husika ya mali ambayo haijachukuliwa na wenyewe, ambayo inakisia kwamba kuna zaidi ya shilingi bilioni 23 ambazo hazijachukuliwa na wenyewe. Kwa hiyo wewe labda ni mmoja wao. Kwa taarifa hiyo na nyinginezo, wapo mseto wa biashara.
Anzishwa miaka 7 iliyopita, halmashauri ya mali ambayo haijachukuliwa imenakili shilingi bilioni 23 za pesa taslim ambazo hazijachukuliwa, hisa bilioni 1 na masanduku 3,000 ya kuhifadhi pesa. Kati ya hizo ni shilingi bilioni 1 pekee zilizolipwa kwa wamiliki halali. Ili kusuluhisha hali hiyo, halmashauri hiyo inanuia kubadili sera ili kurahisisha mfumo wa kuchukua mali ya kiwango kidogo.
Why we are having this forum is to be able to increase the traction on the reunification. And one of the biggest challenges we have noticed in the reunification, over and above the awareness levels, is also the nature of our enabling legislation, okay, whereby the law is very prescriptive as to how a claim should be launched. And as you can see with my colleagues here from the authority, there is a requirement to have those documents notarized by a commission of oaths.
Wakati huo huo, serikali imehimizwa iunge mkono mpango mpya unaowekwa misingi katika kilimo cha kifamilia ili kuhakikisha kuna chakula na lishe ya kutosha. Mwenyekiti wa kamati ya kitaifa kuhusu kilimo cha kifamilia Eustace Kiare amesema kuwa watu wa maeneo ya mashambani huzalisha asilimia 73 ya chakula kinacholiwa nchini. Hata hivyo, ni asilimia 20 pekee ya familia milioni 4.5 zinazotekeleza kilimo zilizo kwenye mfumo rasmi wa uzalishaji chakula.
We can empower them to continue ensuring food security and nutrition security for our people, supporting them to also supporting and empowering them so that they can contribute into policy processes that are supportive to them, and also in ensuring that policies provide enabling environment for them to increase productivity, access to markets, and more importantly, conserve our natural resources, improve our soil fertility, and also produce safe and nutritious food.
Kwingineko, nyumba nusu milioni zitapata vifaa vya kutumia kawi safi katika mpango wa serikali wa kutoa kawi ya kisasa kwa jamii ambazo zimetengwa tangu jadi. Katibu mkuu mwandamizi katika wizara ya kawi Zachary Ayieko amesema mpango huo ni hatua kubwa inayolenga kutekelezwa kwa haki za kikatiba kwa Wakenya kupata huduma za serikali bila kuzingatia wanakoishi.
Ukiangalia hizi underserved counties, watu wengi hawakai pamoja pamoja. Kwa hivyo kupeleka stima na waya za Kenya Power inachukua muda mrefu na inachukua pesa mingi. Ndio iliendelea pia watu wapatiwe stima, wale wako mbali mbali kidogo wanapatiwa stima ile ya standalone ya solar.
Na hatimaye hazina ya kitaifa ya uzeeni NSSF imeafikia mkataba na vyama vya wafanyikazi wa sekta isiyo rasmi katika juhudi za kutoa malipo ya uzeeni kwa wafanyikazi wa sekta ya jua kali. Hazina ya NSSF imehimizwa itoe bidhaa bunifu mahususi kwa sekta isiyo rasmi. Apps.
Issue of social protection. All Kenyans need to be protected wherever they are. Make sure that NSSF is actively recruiting workers. NHIF is also recruiting workers to make sure that they are well protected and their health path is taken care of.
Na makala ya 9 ya mashindano ya kimataifa ya karate mseto ya Tong Il Modo yataanza kesho katika ukumbi wa Aga Khan Academy mjini Mombasa. Timu 16 kutoka sehemu mbalimbali za dunia zitashiriki katika mashindano ya mwaka huu ambayo yatahudhuriwa na rais wa shirikisho la Tong Il Modo Takamisa Oshiko na aliyekuwa kamishna wa michezo nchini Gordon Oluoch. Timu ya taifa maarufu Jasiri ambayo imenyakua mashindano hayo mara 8 itanuia kudhihirisha ubabe wao dhidi ya wapinzani wao wanaoshiriki katika mashindano hayo. Oshiko ameipongeza serikali ya Kenya kwa kuendelea kuunga mkono mchezo huo na akasema anatarajia mchuano mkali katika mashindano hayo ambayo yataandaliwa kulingana na kanuni za Wizara ya Afya za kudhibiti virusi vya korona.
We have a total of 16 nations ready to compete tomorrow for the Mombasa Open Tongimuri International Martial Arts Championship title. And we know tomorrow will be very competitive for all teams because everybody wants to win. But nevertheless, may the best team win.
Na kocha wa timu ya taifa ya chess Yu Misiko amesema kuwa ana matumaini kuwa timu ya Kenya ya mchezo wa chess itanyakua taji la mwaka huu la bara Afrika baada ya kuandikisha matokeo bora katika raundi ya kwanza, ya pili na ya tatu katika makala ya mwaka huu yanayoendelea hapa jijini Nairobi. Elizabeth Kasidi na Don Moirori waliandikisha matokeo mazuri katika mechi zao siku hii ya leo. Mashindano hayo ambayo yamejumuisha wachezaji 250 kutoka mataifa 10 yanatarajiwa kukamilika Jumapili hii.
With chess, you have to come together in order to train and learn. So with COVID-19, we've not been able to keep close together, the children and the coaches. So that to me is the only challenge we have faced. Otherwise, so far so good.
Na makala ya mwaka huu ya michezo baina ya vyuo vikuu humu nchini ambayo imevutia jumla ya timu 10 inatarajiwa kung'oa nanga kesho katika chuo kikuu cha Kibabii, kaunti ya Bungoma. Mashindano hayo ya siku 4 pia yatatumiwa kuelimisha vijana jinsi ya kushughulikia changamoto za kimaisha.
Mabingwa watetezi chuo kikuu cha Kenyatta wamesema kuwa wamejiandaa ipasavyo na wana matumaini ya kuhifadhi taji yao. Akizungumza baada ya mazoezi ya mwisho ya timu hiyo, kocha Vitalis Ojuko amesema janga la virusi vya korona liliathiri maandalizi yao, lakini akasema vijana wake wako tayari kuandikisha matokeo bora.
Since Kusa Nationals zianze 8 years ago, we have been the defending champions throughout. Na sasa hii hata ile squad niko nayo ni mbaya kuliko ile ilikuwa JKUAT mwezi wa 8.
Mashindano hayo ya siku 4 pia yatatumiwa kuwaelimisha vijana kuhusu hadhari za utumizi wa dawa za kulevya na jinsi ya kutatua changamoto za kimaisha. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Katika soka, KCB sasa iko kileleni katika jedwali la ligi kuu ya soka humu nchini baada ya kujipatia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Nairobi City Stars. Na kwingineko, Kariobangi Sharks ilitoka sare baada ya kufungana bao 1 na Bandari FC. Mechi tatu zimeratibiwa kuchezwa kesho. Kakamega Homeboys itachuana na Gor Mahia, ilhali Talanta FC itamaliza udhia na AFC Leopards, huku Ulinzi Stars ikikaribisha Vihiga United mjini Nakuru. Wasemao husema mtu ni watu na upweke ni uvundo na msaada ni kikoa. Huwezi kuishi peke yako katika ulimwengu, lakini ndivyo watu wanavyojaribu kufanya, hususan hivi sasa kupitia chuki, wivu na ubinafsi. Ni mambo ambayo hayajengi bali hubomoa. Ndio maana wazee wa himaya za kale wanasema iwapo utajenga ukuta kumziba jirani yako, fahamu kwamba wewe pia umejizibia. Na hiyo ndio akiba maneno siku ya leo. Jina langu ni Harith Salim, pamoja na mwenzangu katika lugha ya ishara Alice Ann Wangechi. Nasema asante sana kwa kuwa nasi siku hii ya leo na kutakia usiku mwema. Kwaheri.
Sister, brother, or you. Say no to gender-based violence. Say no to GBV.